Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene ameagiza kufunguliwa kwa zahanati ya kijiji cha Kizi wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma ndani ya miezi miwili ambayo ujenzi wake ulikamilika zaidi ya miaka 8 iliyopita. Waziri huyo wa TAMISEMI ametoa agizo hilo baada ya kupata malalamiko kutoka kwa wakazi wa kijiji hicho kuwa wanakosa huduma za afya kwa takriban miaka 8 sasa licha ya kutoa nguvu zao kujenga zahanati hiyo. Mwandishi wetu Idi Maalim ana taarifa hii kutoka Dodoma.
Agizo langu, nakupa miezi miwili zahanati ifunguliwe.
Wakati serikali inahimiza wananchi kuunga mkono ujenzi wa vituo vya kutolea huduma mbalimbali ikiwemo shule, zahanati na miundombinu mingine, wakazi wa kijiji cha Kizi wilayani Mpwapwa, licha ya juhudi yao ya kujenga zahanati na kuikamilisha zaidi ya miaka 8 iliyopita, bado wanataabika kufuata huduma za afya vijiji jirani. Kwa Waziri Simbachawene, hili haliwezekani.
Mkurugenzi, tuna zahanati hapa. Zahanati ile ina miaka, mimi ndo nilianza msingi. Kwa hiyo ina umri kama nilivyo mimi miaka 10 kwenye ubunge ile zahanati. Jengo la zahanati limekamilika. Ilikamilika miaka yangu mitano ya pili, ya kwanza. Hii miaka mitano mingine tunahangaika, tunafungua, hatufungui. Tunafungua, hatufungui mpaka leo. Kwa hiyo ni miezi miwili, mzee, huo umefungua. Mimi najua unasemaga ndio. Haya. Lakini uwe umefungua hii zahanati. Lakini hii miezi miwili hii itaondoka na mtu.
Katika ziara hiyo, Simbachawene licha ya kuhimiza wananchi kufanya kazi kwa bidii ili kuzalisha mali, amezungumzia umuhimu wa amani na shughuli za maendeleo.
Kila siku ifikirie amani. Usifikirie amani ya taifa tu. Ombeni sana kwa ajili ya hiyo ya taifa, lakini amani inaanzia hapo uliposimama.
Mkuu wa wilaya hiyo Jabir Shekimweli amewataka wakazi wilayani humo kutumia fursa ya serikali kuhamia Dodoma ili kuzalisha bidhaa kwa wingi kwa kuwa soko linakuja.
Maagizo haya kwenye utekelezaji yana tafsiri ya fursa kubwa ya maendeleo ya uchumi kwenye wilaya yetu. Mkoa huu sasa, kwa maana makao makuu, utahitaji chakula, utahitaji mazao mbalimbali kwa maana ya maharagwe, kunde, mboga mboga, vitunguu na kadhalika. Yote hivi lazima vilimwe. Kwa hiyo tukilima na tumesifu kwamba barabara itaimarishwa, maanake tuna fursa ya kusafirisha na kulifikia soko.
Kutoka Mpwapwa mkoani Dodoma, Idi Maalim, TBC.